Pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea sifa zote.
Yes.
Heshima ni zako, utukufu ni wako, sifa zote.
Hey.
Nani mwingine kama wewe? Hakuna. Pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea sifa zote, pokea Yesu, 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 Yesu.
Haleluya. Wangapi wako tayari kusikia neno la Mungu asubuhi ya leo? Haleluya. Yes. Kwa majina yangu mimi naitwa Joshua Desire Zakaria. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama alivyosema mchungaji hapa. Ninatumika kama kwa sasa mwanafunzi nikijiandaa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mungu alivyoniita, niliamua kwanza maandalizi ya kujifunza kabla sijaingia shambani mwa Bwana. Lakini nikiwa katika shamba la Bwana ninafanya huduma, na huduma yangu mimi ni umishenari, kwa maana ya kufikia ambapo hapajafikiwa na kuitangaza neno la Mungu kwa maeneo ambayo hayajafikiwa na Injili. Kwa sasa nipo maeneo ya Rufiji, ndipo mazingira ambapo napotokea, na huko ndipo familia na wazazi wangu wapo kwa sasa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kama una Biblia hapo unaweza kufungua nami kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 5 na mstari ule wa 3. Somo langu la leo asubuhi ya leo nimeipa kichwa cha tambua nafasi yako. Tambua nafasi yako. Kama serikali za dunia na falme za kidunia zinachagua kwa kukidhi hivyo, wewe ni nani mbele za Mungu hata Mungu akuchague? Ujue kwamba wewe ni mtu wa thamani sana na unao nafasi kubwa mbele zake. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Ndio maana hata yule mwanamke alijua nafasi yake na akajua kwamba mimi ni mteule wa Bwana. I am the chosen generation, kwamba ninaweza kusema naye na akaweza kupata uponyaji. Jina Bwana lipewe sifa. Anaweza kumwambia kwamba kuna huyu anaweza kufanya upone, na anaweza akamwambia kwamba na hata kama ya mazingira aliyokuwa nao, hata kama kwa hali aliyokuwa nao, lakini alijua kwamba ninao uwezo, mamlaka ninayo, kwa sababu mimi si mtu wa kawaida, mimi nimechaguliwa na Bwana. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Mpendo, tumechaguliwa na Bwana kwa neema. Mungu ametuchagua sio kwa sababu ya vyeo kama watu wengine wanavyochagua watu kutokana na sifa, kutokana na vigezo. Ingekuwa Mungu anachagua kutokana na vigezo na viwango, pengine hata nisingeweza kusimama mahali hapa. By the way, sina sifa za kusimama za kusema huyo mchungaji akaongea na watu akahubiri, lakini Mungu amechagua kwa neema zake. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Na mimi huwa nafurahi kwa jinsi nilivyo, kwa sababu ninamwamini, ninamjua huyu Mungu ninayemtumikia. Ni Mungu anaweza, Mungu anayetosha. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ninajua mimi ni mzao mteule. I am the chosen generation. Kizazi changu kitamjua Bwana kupitia mimi, kwa sababu Bwana amenichagua. Nataka nikwambie asubuhi ya leo kwamba Bwana amekuchagua kwa ajili ya kutenda mambo makubwa, kwa ajili ya kufanya vitu vikubwa ambavyo shetani mwenyewe akikuona atakuogopa, shetani mwenyewe akikuona atakimbia. Hakuna jambo ambalo litakwenda kinyume nayo, kwa sababu Bwana amekwisha kukuchagua. Bwana amekwisha kukuchagua. Simama kwa ujasiri kuambia Bwana, unao ujasiri wa kuambia Bwana, mwanao niko mahali hapa, mwanao ninatamani kufanya hivi, mwanao nataka niseme hichi. Bwana anakuwa pamoja nao kwa sababu tayari ameshakwisha kukuchagua. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona na namna gani sisi tuko wa tofauti.
Ndio maana shetani hapendi kuona watu tunajitambua, tunafahamu nafasi zetu, kwa sababu anajua ukishajua utampinga, yaani utamshinda kwa namna yote, kwa sababu anajua nafasi uliyokuwa naye kama muamini ni nafasi kubwa sana. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Bwana ametuchagua. Mwanamke huyu unaona alikuwa, yani si kwamba alikuwa ana jambo, ana nguvu, ana mamlaka na nini, lakini kwa sababu alijitambua katika nafasi yake, akamwambia light Bwana wangu angemjua. Yani anaonyesha namna gani ilikuwa ni ujasiri wa namna gani. Yote ni kwa sababu alitambua kwamba amechaguliwa na Bwana. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Pia nataka niseme, nizungumze na vijana. Vijana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Lakini jambo la kujua ni kwamba Mungu ametuchagua katika nyakati na kizazi hichi. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Mungu ametuchagua kwa nyakati hizi na kizazi hichi. Na upo uamsho mkubwa ambao Mungu ameuachilia kwa taifa letu na kwa Afrika kwa sasa hivi, kwa mtembeo wa ajabu ambao wapo vijana ambao wanajitokeza na wana moto wa kumtumikia Mungu. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Lakini haya yote hayaji kwa bahati mbaya, yanakuja kwa kujitambua nafasi yetu sisi ni kina nani. Jina Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Mshukuru Mungu kwa angali wewe ni kijana. Mshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Mungu amekupa neema kumjua wewe wakati uko mdogo. Kwa sababu hii ni nafasi yako ya kutengeneza na kutengeneza taji lako mbinguni na kufanya kazi ya Mungu kisawasawa. Kwa sababu unapokuwa kijana, sifa ya kijana ni Biblia inasema kwamba ni nguvu zake mwenyewe. Kupitia nguvu zako Mungu anataka kutumia jinsi ulivyo na nguvu zako ili kumpa utukufu, ili kujenga ufalme wa mbinguni. Niwatie moyo na kuwapa na kuwatia moyo na kuwaongezea juhudi na imani katika kumtumikia Mungu. Mtumikie Mungu angali vijana. Sad news, na ni kweli, ni mbaya lakini ni kweli pia. Licha ya mtembeo huo, upo mtembeo wa ajabu wa adui ambao unapita kwa vijana wengi kupotea. Pia nafasi nyingine ambao Mungu ametuambia hapa, Mungu ametupa kwa kusoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9, inasema ukuhani wa kifalme. Ukuhani wa kifalme. Tumeona kwanza ni mzao mteule. Nafasi ya pili ni ukuhani wa kifalme, royal priesthood. Kwa maana yake ni kwamba muamini ni kiunganishi kati ya mtu na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kazi ya kuhani, kuhani anaposimama madhabahuni, ukisoma katika desturi na ukisoma katika vitabu vile vya sheria, hasa vitabu vya mambo ya Walawi, Hesabu, unaona kwamba kazi kubwa ya kuhani ilikuwa ni kuunganisha watu pamoja na Mungu wao. Kwa maana alikuwa akisimama katikati, alikuwa mediator kati ya mtu pamoja na Mungu wake. Sio watu wa kawaida. Yaani sisi tunaunganisha kati ya mtu na Mungu wake, ili mtu amuone Mungu, ili mtu aone baraka zake kutoka kwa Mungu, azima apitie kwetu, na sisi tunao uwezo, tunayo access hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno la Mungu inasema kwamba tunao mamlaka kufungua hapa duniani na kufungua huko mbinguni, kufunga hapa duniani na kufunga huko mbinguni. What might power ambazo Mungu ametuachilia ni neema ya ajabu mpendwa. Nafasi hii Bwana ametupa ambayo mwanzo haikuwezekana, lakini kwa neema zake tumepata. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nafasi ya pili ambayo Bwana ametupa ni ukuhani wa kifalme. Tunamwona mwanamke huyu anakuwa kiunganishi wa baraka ama uponyaji wa kamanda Naamani. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nisomee Wakorintho wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 20. Anasema si tu wajumbe wa Yesu Kristo, sisi ni mabalozi wa Yesu Kristo. Yaani huko mbinguni wanatambua kwamba tuna balozi wetu. Oh, jina Bwana lipewe sifa. Balozi anayo nafasi kubwa, ana sifa kubwa. Yaani kiasi cha kuwa balozi una uwezo mkubwa. Kwanza una uwezo wa kuingia nchi yoyote wakati wowote bila ya kuhitaji kugongewa visa. Kwa maana ya utapita ni process za kawaida, lakini unaweza kuingia.
Lakini pia ukiwa balozi, kuna kinga za kibalozi ambazo mtu mwingine wa kawaida hawezi kuzipata. Unapokuwa balozi una hizo access ya kuipata. Na unapokuwa balozi kuna vitu unapata ambavyo watu wengine hawawezi kupata kwa sababu ya kuwa wewe tu ni balozi. Hivi ni jambo gani la ajabu na neema ambayo Mungu ametupa kwamba yani hizo ni balozi za kitawala za kidunia. Yani wewe sasa unakuwa balozi wa mbinguni. Haleluya. Yani wewe unakuwa balozi wa mbinguni hapa duniani. Na balozi manake ni anawakilisha taifa ama anawakilisha nchi ambayo ametokea katika nchi ya ugeni. Neno la Mungu inatuambia kwamba sisi si wenyeji wa nchi hii. Sisi sio wenyeji wa nchi, wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo tuko hapa duniani kwamba kama mabalozi. Kwa hiyo sisi tunawakilisha yuko mbinguni, tunawakilisha falme na tawala za mbingu hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hiyo nafasi yako wewe mpendwa ni balozi. Nafasi yako wewe ni kuhani wa kifalme. Una uwezo wa kuongea, una uwezo wa kusema, una uwezo wa kutamka jambo kwa sababu Bwana amekupa neema hiyo. Bwana amekupa katika nafasi hiyo. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu ametupa neema ya ajabu. Laiti tungelitambua tungeweza kufanya mambo makubwa. Laiti tungelitambua tungeweza kubadilisha hata mamlaka na hata tawala ambazo tulizokuwa nazo. Mungu atusaidie, yote yanatokea kwa sababu tumeshindwa kutambua nafasi yetu. Bwana atusaidie sana. Yote yanafanyika kwa sababu kanisa limeshindwa kujua nafasi yake. Neno la Mungu linasema sisi ni makuhani wa kifalme. Ni makuhani wa kifalme. Unaweza kuona ujasiri aliokuwa nayo huyu kijana mwanamke katika nyumba ya kamanda Naaman aliyosimama nayo. Kwanza sipati picha hiyo nafasi aliyoipata kuongea, kutoa proposal namna hiyo akiwa ni mtumwa. Yote si bure, haikuja kwa bahati mbaya, kwa sababu alijua nafasi aliyokuwa nayo. Pendo, ukitambua nafasi yako hautoonewa na adui. Ukitambua nafasi yako hautonyanyaswa, hautolalamika lalamika, kwa sababu umetambua nafasi yako. Ambaye anajua nafasi yake hawezi kuonewa hata mara moja. Ambaye anajua nafasi yake hawezi kuumizwa na adui, kwa sababu anaijua na anatambua nafasi aliyokuwa nayo. Neno la Mungu linasema sisi ni wajumbe wa Kristo hapa duniani. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafasi ambayo Bwana ametupatia ni nafasi kubwa ya ajabu. Yaani si tu kuhani, yani kuhani wa kifalme, maana yake tuna mamlaka kubwa, tuna mamlaka ya kumuunganisha mtu na Mungu wake. Jina la Bwana lipewe sifa. Nafasi ya tatu ni taifa takatifu. Ni taifa takatifu. Haleluya. Ni taifa takatifu. Ukisoma maana ya kuwa mtakatifu ni kutengwa. To be set apart, kwamba umewekwa wakfu, umetengwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nafasi ambayo tunaosimama kama waamini ni taifa takatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana ya kwamba sisi Mungu wetu ametuweka kama watakatifu katika ulimwengu huu. Neno la Mungu linasema kwamba anapendezwa na watakatifu walioko ulimwenguni. Kwa maana ya kwamba anajua kupitia sisi neema zake zinashuka kupitia sisi kwa ajili ya watu wengine. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Takatifu. Changamoto. Mwambie jirani yako ni changamoto. Disaster. Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Sitaki kuonekana legalisti sana, maana tunafahamu huyu wanasema sana wachungaji wa siku hizi wa hivi na hivi, lakini wapendwa, Biblia ndio mwongozo wetu. Jina la Bwana lipewe sifa. Biblia ndio katiba yetu. Sasa kwa aliyeniajiri alinipa hii kama mwongozo. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa mwongozo huu unaniambia kwamba watu wake ni watu watakatifu. Iweni watakatifu kama mimi nilivyo takatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hatutoweza kusema mengi zaidi, lakini neno lake linatosha kujielezea kwamba yeye ni Mungu mtakatifu na watu wake ni lazima wawe watakatifu.
Bwana tusaidie sana. Bwana tusaidie sana. Shetani anatambua nafasi ambayo Mungu amekupa. Na kuwa utakatifu nimesema kwamba ni kutengwa. Hauko sawa, haufanani na wa dunia. Kwa maana ya kwamba haueneni na miondoko namna dunia inavyofikiri, namna dunia inavyofanya. Mungu amekutenga kwa ajili ya kazi yake. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa maana ya kwamba kuna neema na nafasi ambayo Mungu amekuweka ambayo ni tofauti, ambao Bwana amekutenga, ambao Bwana amekufanya ili kufanyika baraka, ili kufanyika neema. Neno la Mungu linasema hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu. Nikajaribu kufuatilia namna ya dhima na maudhui ya hekalu kipindi cha Agano la Kale. Ukisoma hekalu lilikuwa ni sehemu takatifu. Na eneo la hekalu ni sehemu ambapo watu wanakutania, ni watu ambao wanaenda kukutana na Mungu wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba Bwana alibadilisha zile sheria za hekalu katika kipindi kile na kuziweka ndani yetu, kwa maana ya kutufanya sisi ni mahekalu yake. Kwa maana ni sehemu ambapo Bwana anakuja kukutana na sisi. Mungu anazungumza na sisi kila wakati na kila nyakati anazungumza na sisi. Na kanuni inaonyesha kwamba Mungu hawezi kushuka mahali ambapo ni pachafu. Mungu hawezi kushuka mahali ambapo si pasafi. Kwa maana yake ni kwamba lazima tuwe watakatifu ili Mungu aweze kukaa ndani yetu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Ili Mungu aweze kutenda mambo makubwa, ili kuweza kufika katika makusudio na kusudi la Mungu katika maisha yako, ni lazima ujue kwamba wewe ni taifa takatifu. Maisha yako lazima yalandane na yamfananie yule ambaye anakaa ndani yako. Jina Bwana lipewe sifa. Jina Bwana lipewe sifa. Lazima maisha yako yaendane, yaakisi ule uweza na sifa ya Mungu ambao ni Mungu mtakatifu. Yeye ni mtakatifu. Mungu anasema kwamba tumefanya kuwa mahekalu yake, na hekalu ni sehemu ambapo watu walikuwa wakikutana, wanakutana pamoja na Mungu anakaa ndani yao. Kwa hiyo Mungu anakaa ndani yetu, na Mungu hakai sehemu chafu, anakaa sehemu safi. Lazima tuwe watakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mwanamke huyu asingeweza kuwa na ujasiri kama maisha yake hayakuwa mazuri na Mungu wake, kama hakutengwa. Kwa tafsiri nyingine, kama asingekuwa mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa haya mambo hayaji by chance. Haya mambo yanakuja kwa wewe binafsi kutambua nafasi yako kwamba mimi ni nani mbele za Mungu. Neno la Mungu nasema ni taifa takatifu. Haleluya. Haleluya. Na anaweza kufanikisha yote, sio juhudi zetu wala kazi zetu mbele zake, lakini kwa Roho Mtakatifu. Ni kiasi chako wewe mwenyewe kujiachilia na kuruhusu. Ukisoma Warumi 12 anasema bali mgeuzwe. Bali mgeuzwe, ikionyesha kwamba sio nafasi yako, ni nafasi ya kitu kingine, ni nafasi ya nguvu zingine ambazo ni Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa nafasi ambayo mtu wa Mungu unayo asubuhi ya leo, nataka nikuambie kwamba wewe ni taifa takatifu. Haleluya. Wewe ni taifa takatifu. Bwana amekuchagua kama taifa takatifu. Amekutenga kwa ajili ya kazi yake, amekutenga kwa ajili ya kufanya yaliyo makuu. Utatembea na kusimama kwa ujasiri, kuzungumza habari njema za Yesu Kristo, kuelezea neema na uzuri wa Mungu, kwa sababu Bwana amekutenga tayari kama taifa lake takatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Unaona hata taifa la Israeli limefanyika kuwa baraka, tunaliita taifa takatifu kwa sababu Bwana alilitenga. Tazama nafasi ambayo Bwana amekupa. Yaani Bwana amekutenga kwa ajili ya baraka watu wengine. Haleluya. Haleluya. Wewe ni taifa takatifu. Haleluya. Mwambie jirani yako, wewe ni taifa takatifu. Wewe ni taifa takatifu. Asione aibu. Kama anaona aibu sasa inabidi sasa mchungaji tuanze kwanza, tutubishe kwanza watu kabla hatujaendelea. Ili Mungu aweze kukutana nao, ili Mungu aweze kukaa na wewe, ili Mungu aweze kukuhudumia, aje kwako, lazima uwe mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu anasema yeye mwenyewe kwamba yeye ni mtakatifu. Na ili ashuke lazima uwe mtakatifu. Kwa sababu ni karakta yake. Ile ni sifa yake binafsi. Katika sifa ambazo anazo Mungu, yeye ni nini? Ni mtakatifu. Yaani ni by nature. Yaani hauwezi ukajiweka, yaani huwezi ukamtenga Mungu na utakatifu. Hatuwezi tukasema kwa wewe ni muamini una nafasi alafu maisha yako hayako sawa na Mungu.
Ni kweli changamoto na zipo ulimwengu tuliokuwa nao, kizazi ambacho tunaishi nacho, ni kweli, lakini ipo nguvu ambayo inawezesha kuyashinda haya yote. Haleluya. Wa dunia wanauliza mnawezaje, lakini sisi tunaweza kwa sababu ipo nguvu ambayo Mungu ametupa ndani yetu ambayo tunaweza tukashinda yote. Ndio maana tunao ujasiri muda wote, saa yote tunawasiliana na mbingu, tunasema na mbingu. We can prophesy anytime. Tunaweza kusema na Mungu, tunaweza kuongea na jambo lolote na Mungu kwa wakati wowote, iwe usiku wa manane, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe wakati wote. Kwa nini? Kwa sababu tumejitambua kwamba sisi ni taifa takatifu, wapendwa. Haleluya. Kwa hauwezi ukafanya haya yote mbele za Mungu kama wewe mwenyewe maisha yako hayako sawa na Mungu. Asubuhi ya leo chukua nafasi hii kujihoji na kutengeneza maisha yako ili Mungu aweze kutenda makuu. Hiyo ni nafasi ambayo Mungu amekupa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na nafasi ya nne ni watu wa miliki ya Mungu. Haleluya. Watu wa miliki ya Mungu. Yaani sisi tunatokea kwa Mungu. Sisi ni watu wa miliki ya Mungu. Sisi ni moja ya asset za Mungu. Haleluya. Haleluya. Yaani Mungu akisimama katika enzi yake, akisema katika falme yake, akitazama, akisema nina hichi, nina hichi, nina hichi, anajua nina fulani JCC pale. Anajua nina fulani JCC pale. Nina kijana pale JCC. Anakufanya amekuweka kama miliki, kama ni kitu chake. Tunaona watu wakijivunia ufahari waliokuwa nao, wakijivunia mambo waliokuwa nao, for which is good, lakini Mungu anajivunia zaidi yako wewe. Haleluya. Anajivunia kwa ajili yako wewe. Hivi ni neema gani ambayo Mungu ametupa? Ni bahati iliyoje? Ni kitu gani cha ajabu ambacho Bwana ametupa? Kwamba wengine wanavyojivunia Rolls Royce, Mungu anajivunia kijana wake hapa JCC. Inaonyesha kwamba wewe ni mtu wa thamani kupita maelezo. Haleluya. Wewe ni mtu wa thamani kupita maelezo. Mungu anakutambua kama moja ya vitu ambavyo anavimiliki. Haleluya. Haleluya. Mgeukie tena jirani yako, mwambie wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Mwambie tena, mshike mkono, mwambie wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haleluya. Haleluya. Bwana hakuja ulimwenguni bure kama wewe usingekuwa mtu wa thamani. Haleluya. Ndio maana anataka kufanya kuonyesha wewe ni mtu ambaye hauthaminiki. Lakini nataka nikutie moyo wewe uliokata tamaa. Nataka nikuinue ambao uko chini kwamba wewe ni mtu wa thamani mbele za Mungu. Haijalishi mazingira ambayo unapita, haijalishi ni jambo gani unapitia, lakini Bwana amesema wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni mtu wa miliki ya Mungu. Haleluya. You are Yahweh Lord.